Zote ni raha za siku maalum ya Babdeo, na ndo kwanza shughuli mbichi sana. Sheikh Abbas Ramadhani, umeingia umeikuta mbichi, ndo Qur'ani inaanza. Na tumesema yoyote anayefanya kitu afanye kwa mukhtasari, lakini kiwe kitamu mno, ili shughuli yetu izidi kuwa tamu. Sheikh Abbas, karibu sana. Hadhara ya Babdeo hii umeikuta imeshaanza. Tutambue uwepo wa Al-Habib Managing Director wa Azam Marine Abubakar Aziz, tutambue uwepo wa Kapteni Ibrahim Chaurembo. Tunasafiri vyema sana tukiwa na Kilimanjaro 7 ile, huku tunarahauka. Haji Manara anajua vitu hivi, lakini pia vile vile Sharif Koba tunatambua uwepo wako, na Imam wa msikiti wa Idrisa Ustadh Umar Bago. Kina mama tunao watu tutawatambua, lakini kwa muda huu ni muombe ndugu yangu kaka yangu Haji Manara, msemaji wa wanaotarajiwa kuwa mabingwa wa ligi ya Tanzania Simba Sports Club, aweze kuja kutoa tamko la makaribisho. Nadhani bado hamjawa mabingwa, mnatarajiwa. Tunaomba uwakaribishe wapenzi hawa wa Mungu na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna ufundi mkubwa siku hizi wa watu kuzungumza. Nilikuwa namwambia shekhe wangu na kiongozi wangu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan bin Abbas, sasa inabidi kazi ya UMC sisi tukae pembeni. Nilikuwa namsikia MC hapa, ile mdomo wake, lafzi yake, lahja yake, makhariji hurufu aliyojaliwa nayo, wallahi unaona mimi tena na Sheikh Abbas mtupishi, shekhe wangu wa mkoa, mgeni rasmi Sheikh Abbas, sasa umwachie kwenye ile hifla kubwa, wape vijana hawa. Alafu wanapendeza. Sisi tena tushakuwa sura zishaanza kukorogoka hizi, hatupendezi tena. Viongozi wangu, mashehe wangu, wageni waalikwa, niseme tu jambo moja. Kwanza, karibuni sana katika hafla hii kubwa ambayo unaweza ukadhani ni ndogo, lakini kwa sisi ambao tuko katika dunia ya media, hili ni jambo kubwa sana na linautangaza sana Uislamu. Dunia sasa hivi ipo viganjani kwetu. Dunia ya mawasiliano, dunia ya teknoloji ipo katika viganja vyetu. Leo nilikuwa namwambia shekhe wangu Al-Hatami, mimi simfahamu, nishawahi kumuona mara mbili mara tatu kwenye hafla, lakini namuona zaidi YouTube, namuona zaidi mawaidha yake kupitia kwenye simu yangu ya mkononi. Anapozungumza yeye na kutuwaidhi sisi, ujumbe unafika zaidi kuliko hata huwa ana kwa ana tuliozoea maisha yote. Babdeo, asubuhi ukiamka, ukiingia kwenye YouTube channel yake, unapata taarifa zote muhimu zinazoendelea kuhusu Uislamu na Waislamu wa Tanzania, kitu ambacho kimerahisisha sana mawasiliano yetu. Si misiba, si jambo la maulidi, si furaha, si mikutano. Tunapata taarifa zote kutoka kwa ndugu yetu Babdeo. Na ndio maana leo tupo hapa kushuhudia au kufurahia tuzo hii ya silver ambao ni tuzo kubwa. Mimi pamoja na umaarufu wangu wote huu, shaba sina. Nini silver? Shaba sina. Muone kazi kubwa ambayo ameifanya ndugu yetu Babdeo, na tujivunie. Vijana wa Kiislamu wakifanya mambo makubwa hasa katika dini yao, tujifaharishe nao. Ndio shida ya baadhi yetu, tunaona kama vile ushamba hivi kujifaharisha na jambo la Kiislamu. Yaani mtu anaona tajifaharisha vipi na Uislamu?
Lazima tuwe proud na Uislamu wetu. Jana mimi leo nilikuwa na safari na of course nasafiri saizi, lakini nikasema kwa jambo kubwa kama hili lazima nishiriki katika kumpongeza ndugu yangu huyu, na tutaandaa mambo mengine makubwa kumfanya naye sasa azidi kupata jina la kuweza Waislamu wengi kumtangaza, na kupitia kwake kama nilivyosema tunapata taarifa nyingi sana. Mimi niwaombe viongozi wangu wa Kiislamu, Sheikh wangu Sheikh Ismail, baba yangu, nikimuita babu yangu, make ni katika walolelewa na babu yangu Sheikh Hashim Haji Abdallah. Kwa hiyo ni babu yangu, lakini vile vile amemsomesha mama yangu mzazi. Kwa hiyo ni babu yangu. Nikuombe pamoja na umri wako sasa kuanza kuwa mkubwa, endelea kutusupport. Mimi napenda unavyotukosoa tukikosea, hauna pinda pinda, tukikosea unatuita njoo fanya hiki hiki sicho. Hii jambo jema sana. Wewe hujui umetusaidia mambo mengi. Kama sisi wasemaji unatuambia hili usitumie, sema hiki. Kwa mimi nakuomba shekhe wangu, kiongozi wangu, khalifa wangu wa tarika, endelea kutunyoosha na sisi tunakupenda sana. Uchoki kwenye hafla yoyote, ukialikwa unakuja. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na afya njema, na sote tuliokuwa hapa Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu, siha njema. Na mimi niwaombe Shekhe Talib, bingwa kabisa, Sheikh Alhad, kiongozi wetu wa mkoa, wewe una dhamana kubwa, watu wanakusikiliza. Kauli yako ni kauli ya Waislamu wa Dar es Salaam, sio kauli ya Waislamu wa Mbeya, Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ndio mji mkuu. Endelea kutuweka sawa, endelea.